Fikiria dunia huwaga sipati jibu, nawaza mpaka na data.
Mwanahas Bilioni, watu wengi wamekuja kureact na kile ambacho Konde amekizungumza. Of course, kutoka kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram ametangaza ya kwamba jeshi la mtu mmoja litasimama uwanja wa Uhuru Stadium na kujaza nyomi ya Watanzania ambao wamekuwa wakishabikia kile ambacho kwa upande wake yeye amekuwa akifanya na namna ambavyo amekuwa akiendesha mziki wake. Lakini mimi kwa upande wangu of course niko tayari kuweza kujuza yale ambayo yote ameyazungumza HARMONIZE na namna ambavyo pia ameweka wazi ya kwamba hahitaji sana idadi ya watu wengi kwenye show yake ndani ya masaa 4 mfululizo, ndani ya nyimbo 60 ambazo ametangaza kuwa nazo, atafanya maajabu ambayo mimi niko tayari kuweza kuyasogeza kwa ajili yako uweze kusikiliza kile ambacho yeye amekiongea A up to Z, iwe rahisi kwa upande wako kutambua pia ni nini ambacho alikuwa anakimaanisha. Kama ni mara yako ya kwanza umepata nafasi ya kuweza kututembelea hapa, hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha moja kwa moja naomba nikupeleke kwenye story kamili. Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kupitia ukurasa mama zaidi ya mtandao wa Instagram wa HARMONIZE ameelezea ujio wa Afro East ambayo itafanyika katika uwanja wa Uhuru, yaani at Uhuru Stadium, na baadaye akaandika ujumbe ambao unasomeka hivi: hii ni siku ambayo natarajia kuonesha kidogo alichonijalia Mungu, tena kile ambacho alichonijalia kwa sana. Mnamo tarehe 29 mwezi wa 5 2022, Afro East Carnival itakuwa hewani. Thank you for making this happen. Of course, everything will be live. Akasema nitatumia masaa 4 jukwaani na nitaimba nyimbo zipatazo 60. Huenda unasubiri listi ya wasanii wengine watakao litingisha jukwaa hili siku hiyo, lakini ukweli ni kwamba hakutokuwa na listi ya wasanii itakayotangazwa kama ilivyokuwa mwanzo. Kwa kifupi, hii ni show ya Konde Boy tu, wanaopaswa kuhudhuria ni Konde Gang FC only. Brothers and sisters kutoka mataifa mbalimbali watakuwepo. Supplies ni nyingi mno, ila hakuna atakaye tangazwa. Na akasema kwamba zimebaki siku zipatazo 20 ambazo zimebakia sisi kuelekea kwenye siku hiyo. So HARMONIZE ametangaza rasmi ya kwamba hii itakuwa ni siku ambayo ataperform yeye kama yeye na atatumia masaa 4 kuperform, na anakuambia kwamba amejiandaa kuhakikisha kwamba anafanya nyimbo zisizopungua 20 kwenye hiyo performance. Nimepata airtime of course jana kupitia presenter HB TV alifanya exclusive interview juu ya hili, na ningeomba nikuache na hiyo exclusive usikie kile ambacho wao walikizungumza.
Rasco bwana HARMONIZE, msanii kutoka Konde Gang.
Tuungane pamoja.
Anajiita jeshi mwenyewe, siku hizi anaenda kama Bakresa mwenzio. Anataka kuandaa show tarehe 29 uwanja wa Uhuru pale. Lakini sasa watu kama hawajamuelewa hivi kwamba hiyo show anaiandaa, ana perform mwenyewe masaa 4 alafu nyimbo 60. Yaani hawa wasanii wengine hawa hawataki, anata perform mwenyewe. Uwanja wa Uhuru ujue mkubwa, ujue watu wanasema uwanja wa Uhuru mkubwa, hata wakikaa mashabiki wa mechi za mpira wajai, yeye anataka kujaza huo uwanja, ataweza? Makonde.
Kwa nini asiweze? Anaweza bro. Konde Boy msanii mkubwa, ngoma zake kali, album zake kali, msanii mkali. Si unaelewa? Ni kipenzi cha watu. Mimi nachompenda Konde Boy ni mwanaharakati. Yaani msanii ambaye ni mwanaharakati. Yaani ogopa msanii wa aina hiyo. Si unaelewa? Ni mtu ambaye kwanza anajiamini. Ogopa mtu yoyote ambaye waga anajiamini kwa kitu chake anachokifanya. Unatakiwa kwanza umuheshimu, umpe saluti. Kwa sababu ni bro ambaye yani ana mambo mengi sana ambayo wasanii wengi walikuwa wameyakosa. Sasa yeye kaja kuyafanya na kujionyesha kwamba yeye ni yeye. Watu wanaamini kwamba ikiwa hivi sugi ukienda na wasanii wangapi ndo mnajaza uwanja. Yule Konde Boy mwenyewe anajaza bro. Anapendwa. Eh?
Ana kazi nzuri.
Watu wasema uwanja mkubwa sana wa Uhuru pale.
Kaka, kwa Konde Boy ni uwanja mdogo. Yaani kwa Konde Boy ni uwanja mdogo. Mimi namkubali, anajua yani kwanza ni mtu ambaye ngoma zake kutoka ngoma ya kwanza ambayo tangu anaitoa mpaka hii aliyotoa sasa hivi. Naambia ukweli, kuna ngoma ambayo hujui wewe. Ikipigwa kwenye show kuna mtu ataacha kuimba. Kwa hiyo ni bro ambaye kwanza anaamini kila anachokifanya kwa sababu anaamini mtaa kweli unamkubali na anakubalika kweli, sio uongo. Shahidi mimi mwenyewe natamani hata sasa hivi leo nipate hata nafasi ya kwenda kuperform kwenye show yake. Natamani.
Lakini amesema anataka kuperform mwenyewe peke yake masaa 4 stejini.
Anaweza bro, tumeshuhudia show ngapi za Konde Boy ana perform. Alafu mimi nachompenda ni mbunifu. Yaani kwenye show zake sio kwamba anafanya tu kwa sababu mimi ni mtu fulani mkubwa, watu wananijua, ngoma zinajulikana, basi nitafika nitaimba, basi imeisha. Ni mtu ambaye anajiongeza, ni mtu ambaye ana ubunifu mkubwa kwenye show zake, ni mtu ambaye anahitaji show yake imletee show zingine za nje ya nchi. Ndio maana unakuta Konde Boy anapiga show Kenya, anapiga show wapi, si wapi wapi, kwa sababu ni mtu ambaye unamuona anaweka ubunifu kwenye kazi zake, kwenye show zake. Yaani sio msanii ambaye unasema anatoa ngoma imehiti. Siku hizi kuna wasanii wanatoa ngoma imejulikana akaenda kupiga show. Hapana. Yaani yule ni mtu ambaye anatengeneza hata mazingira ya show. Yaani ukiangalia show yake unahisi labda ndo anaenda kutoa ngoma mpya, kumbe ni show. Si unaelewa? Kwa hiyo afanyifanyi tu ili mradi ni show anafanya. Kwa hiyo mimi na imani kabisa kwenye show yake hii, kwa mtu yote ambaye ataenda hatojuta kwenda kwenye show yake. Na ndio maana anajiamini kwa sababu show Konde kapiga show nyingi sana, kafanya show nyingi sana. So kwa nini asijiamini na kuongea hivyo? Kwa sababu sisi ni mashahidi, tumeona kazi ambazo anazifanya, tumeona show ambazo amezifanya. Siongei kwa sababu eti mimi na mkubali tu Konde, hapana. Naongea kwa sababu Konde Boy ni mwanaharakati. Si unaelewa? Konde Boy ni mtu ambaye amefeli mtihani wa kuridhika. Sio kama wasanii wengine ambao wameridhika. Konde Boy ni blast ambaye anani inspire mimi. Si unaelewa? Kwa hiyo mimi natamani hata ningepata nafasi ya kwenda kuperform kwenye show yake. Natamani sana.
Lakini watu kitu ambacho kimefanya wasimuelewe kabisa ni kwamba akasema hamna msanii ambaye ataperform tofauti na yeye. Lakini mwishoni kule anasema brothers and sisters kutoka nchi tofauti tofauti watakuwepo. Sasa hapo inakuwaje kwamba yani wabongo wameona wasanii wa bongo anaenda kuchukua wasanii wa nje sasa ambao wao watakuwa kama surprise. Watu hawajamuelewa kabisa ujue Makonde.
Kaka, watu waache kukalili. Unaelewa? Watu wasikalili, watu kila siku watakuwa wanalishwa wali tu. Kuna siku watu watalishwa ugali, kuna watu watalishwa ndizi. Si unaelewa? Kwa sometimes hata mashabiki, yani ndio maana kwambia mimi Konde Boy yule anatumia akili katika ufanyaji wa kazi zake. Na unaweza ukashangaa pia akawapa nafasi hata wasanii wengine kutoka mataifa mengine kama ulivyosema, lakini pia akatoa nafasi hata pia kwa wasanii wake wengine au wasanii hapa Tanzania, kwa sababu ni mtu ambaye yule ana vision na ana management yake imejikamilisha. Si unaelewa? Kwa hiyo watu au mashabiki wasikalili kwamba msanii atakuwa anafanya kitu kile kile ambacho amekizoea, kwamba Konde akiandaa show umo umo utamkuta msanii huyu, utamkuta msanii huyu ambao ni wale wale tumewazoea. Si unaelewa? Kwa hiyo yule pia anahitaji kufanya show yake iwe ya kitofauti, anahitaji show yake iwe na kitu ambacho kitakuwa sio kile kile ambacho watu wamekizoea. Huenda yeye anahitaji afanye kitu ambacho cha kitofauti. Kwa hiyo mimi namuunga mkono kama ataona hilo liko sahihi, mimi namuunga mkono.
Lakini Rasco, unajua kama kila kitu ambacho kinapangwa kina faida na hasara zake. Sasa inakuwaje pale ambako kaandaa show sawa na akasema ataperform mwenyewe, atajaza uwanja, asipojaza uwanja vipi sasa mzee wangu hapo?
Bro, yule ni mtu ambaye anajiamini, anaamini kitu anachokifanya. Si umenielewa? Mpaka mtu anaongea hivyo, anatamka hivyo, ina maana anaamini. Kwanza anataka kuwaaminisha hata pia hata sisi wasanii kwamba hata wewe unaweza ukaandaa show pia ukafanya vizuri, tofauti na kutafuta nguvu kwa sehemu zingine, kusema kwamba utatafuta wasanii wengine eti ndio ujaze show, ni uongo bro, kwa sababu wewe mwenyewe una uwezo wa kuandaa show na wewe mwenyewe ukaweza kuperform, kwa sababu kama unapendwa na watu bro, watu watakuja. Tumeona wasanii wangapi akina Wizkid wanaandaa show akiwa wenyewe na watu wanajaa.
Wewe Wizkid umesema.
Si unaelewa? Sasa Wizkid ni nani? Si binadamu kama mabinadamu wengine, si msanii kama wasanii wengine, eh? Kwa hiyo yani ukisema kwamba eti yule ni Wizkid, huyu pia ni Konde Boy. Si unaelewa? Kuna utofauti mkubwa na kila mtu anakubalika katika engo tofauti tofauti.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.